Bana, dakika 90 zimemalizika na Simba wamepata ushindi wa bao 1-0 ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua, miongoni mwa wachezaji ambao kwa msimu huu wamekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, hasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa namna ambavyo ameanza. Kile ambacho anakifanya kule amekihamishia kwenye michuano ya kimataifa, na group stage amefunga goli la mkwaju wa penalty ambalo linawapa Simba alama tatu kwa siku ya leo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Miongoni mwa mechi bora ambazo kwa Simba tunaweza tukasema kwamba wamepata matokeo, japokuwa walikutana na upinzani kutoka kwa FC Bravo waliokuwa bora zaidi, hasa kwenye eneo la ulinzi, namna ambavyo walikuwa wanajilinda. Ni miongoni mwa timu ambazo zimecheza kwa nidhamu kubwa sana, kuanzia golikipa wao, miongoni mwa magolikipa ambao kwa siku ya leo wamefanya vizuri, lakini pia maeneo ya pembeni, upande wa kushoto, upande wa kulia, ni miongoni mwa timu ambazo zimezuia vizuri sana, hasa ukiangalia pia walinzi wao katikati wawili, kwa namna ambavyo Steve Mukwala, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua walikosa nafasi na uhuru wa kupiga kuelekea kwenye eneo lao la 18. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba hawajacheza vizuri sana, japokuwa wamepata matokeo, na unapoangalia kwenye michezo kama hii hatua ya makundi, unapokuwa nyumbani unahitaji kupata ushindi tu na hayo mengine yatakuja baadaye. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamecheza kwa siku ya leo, kitu kikubwa ni alama tatu. Ukiacha mambo ya kucheza vizuri, sijui kupiga pasi nyingi, unahitaji kupata matokeo mazuri ambayo yatakufanya wewe kusogea kwenye hatua inayofuata, na baadaye mechi za ugenini wanaweza wakawa bora pia wakachukua alama chache ambazo zitaongezea kwenye zile alama ambazo watapata kwenye viwanja vya nyumbani na wakafanya vizuri zaidi kwenye michezo inayokuja. Kwa kitu kizuri zaidi ni hicho kwa Leonel Ateba, lakini pia kwa Jean Charles Ahoua, lakini pia kwa Steve Mukwala, kwa Kibu Dennis, kina Abdulrazaki Hamza, Che Fondoh Malone na benchi la ufundi la Simba, kuangalia namna ambavyo wameanza mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho kwa msimu huu. Ni mchezo ambao unaona ulikuwa na taswira nzuri kwa Simba kwa sababu wameanza wakiwa nyumbani, lakini pia wanaenda kwenye michezo migumu dhidi ya CS Constantine, miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri ndani ya ligi kuu ya pale Algeria. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo kuna timu nyingine kama CS Sfaxien ni miongoni mwa timu ambazo zina ubora mkubwa. Leo wamepata ushindi dhidi ya FC Bravo, Bravo ambao walitoa Coastal Union baada ya kushinda mchezo wa kwanza, baadaye wakaweza kutoa suluhu. Kwa hiyo ni timu ambayo pia inakuja kwenye michuano hii na kuna utambulisho ambao wanajitahidi kuuweka. Mchezo dhidi ya Santi Lupopo walipata ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo mmoja na mwingine wakapata 2-1. Santi Lupopo ambao anaongoza ligi kuu ya pale nchini Kongo kwa hivi sasa. Kwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaanza kuja vizuri na utambulisho wao kwenye kundi hili, wanaweza katoa upinzani hata kwenye michezo mingine ambayo inakuja. Binafsi naipongeza Simba kwa kupata ushindi wa bao moja, ni alama tatu muhimu kwa Fadlu Davids kuelekea kampeni ya michezo mingine ya group stage kwa msimu huu. Mwanzo mzuri kwao, bravo kwao.
Za FC Bravo de Maquis hawakupata shot on target hata moja. Wewe unadhani ubora wa Simba ulikuwa wapi zaidi?
Simba wako bora zaidi kwenye eneo la nyuma. Ukitazama Abdulrazaki Hamza, Che Fondoh Malone, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao kwa kiasi kikubwa pale ambapo wanatumika kwenye eneo la nyuma basi wanatoa upinzani mzuri zaidi kwa mpinzani. Mipira ya juu wanacheza vizuri, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakifanya clearance kwenye mipira ya chini ni miongoni mwa timu ambazo defenders wake wanajitahidi zaidi, na unaweza ukawapongeza wao, lakini pia ukasahau uwepo wa Musa Pimpin Kamara, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri kwenye ligi yetu, anaongoza kwa clean sheet, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa leo hii ameanza vizuri na Simba imekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya kuondoka na alama tatu. Ukiangalia mkwaju wa penalty ambao ameokoa pia ni faida kwa Simba, hasa kwenye mchezo huu ambao inaonekana Bravo walibadilika na kuja vizuri zaidi kipindi cha pili. Kwa Simba kipindi cha kwanza walikuwa bora zaidi kwa sababu ukiangalia kuanzia eneo la kiungo kuja chini ni timu ambayo ilikuwa inanyima nafasi zaidi mpinzani wake kusogea kwenye eneo hilo, lakini pia Bravo wenyewe walikuwa na uoga wa kusogea na kufanya attempt nyingi kwenye eneo la mwisho la Simba kwa sababu Simba ina wachezaji wengi kwenye eneo la mbele wenye ubora, wenye ufanisi mkubwa, lakini pia uharaka wa kufanya maamuzi. Pale ambapo unawapa nafasi basi watakuadhibu. Kwa Simba kipindi cha kwanza walikuwa bora zaidi kwenye eneo la ulinzi na Bravo kuna namna ambavyo walikosa confidence hasa kuliendea lango la Simba alipo Musa Pimpin Kamara. Ndio maana unaona shots on target ni chache, lakini pia namna ambavyo walikuwa wanafika kwenye eneo la mwisho ni kama wanakosa utulivu.
Msimu uliopita Simba Sports Club kwa eneo la wachezaji walikuwa wanakosa wachezaji wa kufanya backup, kwa maana wachezaji walioanza wanakosa wachezaji wa kutoka bench kwenda kufanya backup. Kwa sasa unaweza kusema Simba ni bora zaidi ya Simba zilizopita kwa sababu benchi la ufundi, wachezaji waliosajiliwa, anaweza akatoka mchezaji kwenye first 11 akatoka nje na akaenda kufanya kitu kizuri zaidi tofauti na aliyekuwepo ndani. Kwa sasa Simba ni bora zaidi kuliko Simba iliyopita msimu uliopita.
Ni ngumu zaidi kulinganisha Simba ya msimu huu kwamba ni bora zaidi ya msimu uliopita. Kila timu na kikosi kina wakati wake na kila kocha au benchi la ufundi lilikuwa na wakati wake. Simba ambayo imepita ya Robertinho, Benchika, kina Didier Gomes da Rosa ni Simba ambayo ilikuwa tofauti na hii Simba ya sasa hivi ambayo kwa kiasi kikubwa unaona namna ambavyo wanacheza. Kuna wachezaji wengi ambao wamebadilika, Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wameongezwa watu wengi zaidi. Kwa mimi naona wapo kwenye mazingira tofauti na moment za tofauti. Unaweza ukasema pia Simba ni bora kwa sasa hivi kwa kutazama pia Yanga hawana msimu bora ambao wameuanza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni eneo ambalo unaweza ukapima, lakini kwa wakati waliopita labda walikuwa bora, ila Yanga pia walikuwa bora, waliwafanya wao kuwa kwenye wakati mgumu zaidi wa kuongoza ligi kuu. Kwa Simba sasa hivi wanafanya vizuri kwa nafasi yao chini ya Fadlu Davids, huwezi compare na Simba nyingine ambazo pia zimepita, japokuwa walifanya vizuri, wachezaji walitumika na walikuwa na namba nzuri ndani ya uwanja.
Simba walivyoanza, unaona kwenda kufuzu hatua ya robo finali?
Wana nafasi kwa sababu aina ya wachezaji walionao wengi, umri bado mdogo, nguvu ni kubwa, mwalimu aliyenaye pia tayari alishafundisha kwenye vilabu vikubwa Afrika kama kocha msaidizi. Kwao ni miongoni mwa makocha ambao naona wanaweza wakaisogeza Simba kwenye hatua ambayo inafuata ya robo finali, hasa kama watafanya vizuri zaidi kwenye mechi hizi za nyumbani ambazo wanahitaji kupata ushindi kama walivyopata leo.
Unawaambia nini sasa mashabiki?
Waendelee kuenjoy mpira mzuri kutoka kwa Fadlu Davids. Timu yao ni nzuri sasa hivi na kocha mwenyewe anasema kwamba wanajenga timu, bado wanajenga timu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwenye moment kama hiyo kocha anasema wanajenga timu ila bado.